Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa nafasi, lakini na mimi naomba kuchangia hoja hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutoa ufafanuzi wa baadhi ya hoja zilizotolewa na waheshimiwa wabunge. Tunawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa maoni na ushauri jinsi gani tunaweza kuboresha upatikanaji wa huduma za afya kwa Watanzania. Mengi tutajibu katika mjadala wa bajeti yetu ya Wizara ya Afya. Na leo niseme jambo moja, Mheshimiwa Spika, ambalo lilielezwa kwenye mjadala huu, nalo ni kuhusu umuhimu wa bohari ya dawa MSD kununua dawa kutoka kwa wazalishaji. Mheshimiwa Spika, Rais wa awamu ya tano, Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo, hayati Dr. John Pombe Magufuli, alipoingia madarakani, kati ya jambo moja alilolieleza ni kututaka Wizara ya Afya kupitia MSD kununua dawa moja kwa moja kutoka viwandani au kwa wazalishaji. Mheshimiwa Spika, tulikuja bungeni kuleta mapendekezo kupitia ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kufanya mabadiliko ya sheria ya Procurement Act mwaka 2016. Kwanza tukafanya kipengele cha kuruhusu manunuzi ya dharura kwa sababu dawa ni bidhaa za kuokoa maisha. Lakini jambo la pili, kukaingizwa section 65 capital A ambacho kinasema a procuring entity or the agency shall, for the purpose of obtaining value for money in terms of price, quality and delivery, procure goods or services directly from the manufacturer, dealer, wholesaler or service provider. Kwa huu ndio msimamo wa sheria. MSD hazuiwi na sheria kununua moja kwa moja kutoka viwandani au kwa wazalishaji. Lengo kushusha gharama ya dawa, lakini sheria imeweka mipaka, sio tu gharama, quality, ubora wa dawa, efficacy, ufanisi wa dawa na upatikanaji wa dawa. Mheshimiwa Spika, kanuni za manunuzi ya umma, kwa sababu suala hili ni nyeti, likaweka utaratibu maalum wa manunuzi ya kuwezesha manunuzi ya dawa, vifaa na vifaa tiba. Kanuni ya kuanzia 139 hadi kanuni ya 147. Na inarudia vile vile kwamba tuna fursa ya kununua moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Mheshimiwa Spika, hili nafurahi tulilitekeleza. 2017 nilipata heshima pia ya kuwa waziri wa afya. Tuliingia mikataba 73 na wazalishaji 46 wa dawa kutoka Uganda, Denmark, Ufaransa, Ujerumani, China, Afrika Kusini, Falme za Kiarabu, Bangladesh, India, Kenya na Tanzania. Tuka-identify aina za dawa 178, lakini pia vifaa tiba 195 na vitendanishi 178. Kwa hili suala sio geni, limeshafanyika. Lengo ni kushusha gharama ya dawa. Mheshimiwa, na nataka nitoe mfano. Baada ya utaratibu huu kuanza kutumika, mfano dawa ya chanjo ya homa ya ini, hepatitis B vaccine, kabla ya kununua viwandani ilikuwa inauzwa 22,000, sasa ikashuka mpaka 5,300. Dawa ya sindano ya diclofenac kwa ajili ya maumivu vichupa 10 ilikuwa inauzwa 2,000 ikashuka mpaka 800. Dawa ya kupambana na maambukizi ya bakteria amoxicillin miligram 265 yenye vidonge 15 kwa supplier ilikuwa inauzwa 9,800 ikashuka mpaka 4,000. Mashuka yalikuwa yanauzwa 22,000 yakashuka mpaka 11,100. Kwa hili jambo, Mheshimiwa Naibu Spika, na ndio mwelekeo wa wizara, waheshimiwa wabunge na serikali kwa ujumla, ili kushusha gharama za dawa, dawa zitanunuliwa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, lakini wakati tunatafuta unafuu wa dawa, hatuta compromise ubora wa dawa, lakini pia na usalama wa dawa. Tunafahamu hata leo ukienda Kariakoo utapata shati la shilingi 10,000, lakini kuna shati hilo hilo linauzwa 30,000. Shati la 10,000 linaweza likakaa siku moja, la 30,000 likadumu hata mwaka mmoja au miaka miwili.
Hili ni jambo, Mheshimiwa Spika, lazima pia tuliteki into consideration. Kwa hiyo ninachotaka kumaliza, sheria ya manunuzi ya umma haijaweka kikwazo kwa dawa kutonunuliwa moja kwa moja kwa MS viwandani.
Aya, asante sana Mheshimiwa Waziri.
Tunalifanyia kazi, lakini ninachotaka kusema Mheshimiwa Naibu Spika, asante Mheshimiwa Spika, na kushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na sisi tutaendelea kuboresha upatikanaji wa dawa salama na zenye ubora.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.